Karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, ikiwa leo ni Agasti 24 mwaka 2020, mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kwa kuiangazia klabu ya Yanga. Mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msola leo amefafanua kuhusu kauli aliyoitoa Dodoma weekend iliyopita kuhusu wanachama wa Yanga kuchanga fedha za kuwezesha usajili ndani ya klabu hiyo. Taarifa ya Raymond Nyamwihula inafafanua.
Wikendi iliyopita Msola alisema umefika muda wa wanachama na mashabiki wa Yanga kuchangia kiasi cha fedha ili kufanikisha usajili wa wachezaji wawili wa timu hiyo. Kauli hiyo ikapokewa kwa mtazamo tofauti na baadhi ya mashabiki wa soka nchini. Sasa leo Msola ametoa ufafanuzi wa kauli yake hiyo.
Wachezaji wale ambao tuliwahitaji, wale wa ndani na wale wa nje. Wale wa nje wale wote ambao walikuwa wametangazwa tayari, wale washambuliaji wanne na kiungo mkabaji, wale wote tushamalizana nao, ni swala la kuja. Nje ya haya mengine ni kwamba usajili tulishakamilisha kwa wale ambao tulikuwa tumemaliza nao mazungumzo. Sasa tunaendelea na mazungumzo kwa sababu tuna nafasi. Tumesajili watu wanane kutoka nje, tuna nafasi ngapi? Mbili. Hizi ndizo ambazo tulisema juzi Dodoma kwamba sio kwamba hawa wale wanane basi kati yao wawili wameshinda kuja sababu ya hela haipo, hapana. Wale wanane tuliosema wale wapya wote ni kwamba tulishamaliza, ni swala tu la tiketi pamoja na kuja. Isipokuwa sababu tuna nafasi nyingine mbili. Tulichozungumza pale Dodoma ni kwamba wanachama na wenyewe waonyeshe kuwajibika na wapenzi wachangie hizo nafasi mbili tuzitumie. Kwa hiyo haina maana wale tuliyosema wanakuja basi wamekwama, hapana. Yule mchezaji striker kutoka Ghana na yule wa Angola wanakuja.
Msola akasisitiza kuwa Jumatatu hii wamekamilisha dondoo za ushahidi wa usajili wa mchezaji Bernard Morrison ambaye ametangazwa kujiunga na Simba na kuzipeleka mahakama ya usuluhishi ya masuala ya kimichezo CAS.
Leo tutafanya submission ya rufaa kule kwenda CAS kuhusiana na swala lile la utata wa Morrison. Kwa hiyo hatukuwa tumenyamaza sababu tumeamua kuliacha, hapana. Tulikuwa na kwenda na taratibu za ufunguaji wa kesi kule. Leo tutakamilisha, tutafanya submission ya rufaa ile, tuone kule na wenzetu kule wataamuaje.
Mwenyekiti Msola pia ameweka wazi juu ya kinachoendelea kuelekea mabadiliko ya kimfumo ya Yanga.
Tunaendelea vizuri mazungumzo kati ya sisi Sevilla pamoja na La Liga. Mwisho wa mwezi huu tunategemea tupate andiko la kwanza, itafuatiwa baada ya pale tutapata masuala haya ya katiba irekebishwe. Tukisharekebisha vyote viwili vile, tukua na maandiko yale mawili, tutaitisha hapa mkutano mkuu wa matawi kwa ajili ya kupitisha kwenye andiko la kwanza la katiba pendekezwa na andiko la kwanza la muundo pendekezwa.
Wakati huo huo, Yanga leo imemtambulisha Senzo Mazingisa kuwa mshauri wa klabu, akihusika pia na kuelekea mfumo wa mabadiliko ya kimfumo kwa klabu hiyo.
I pledge my 100% commitment to the project and I look forward to great
Labda niwaahidi wana Yanga utendaji mzuri wa 100% katika kutekeleza majukumu yangu ya kazi ili kuipa klabu matokeo mazuri.
pledge my 100% commitment to the project and I look forward to great results.
Hii ni wiki ya wananchi ambapo kilele chake kitakuwa wikendi hii kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga mkoani Iringa wameonyesha kuridhika na usajili unaofanywa na timu yao huku wakijipanga kuelekea Dar es Salaam tayari kushiriki siku ya kilele cha tamasha la siku ya wananchi.
Usajili wa Yanga wamefanya vizuri, wamefanya vizuri sana. Kwa saizi kama sisi Yanga tunatembea kifua mbele. Saizi tunakuangalia Yanga, Yanga kweli, ile ni Yanga original. Sio ile Yanga ile ambayo ya zamani. Saizi kuna Yanga kweli. Yanga ile original. Kwa hiyo hiyo siku ya mwananchi mimi naona kuchelewa kwenda kule Dar es Salaam. Natamani hata nitembee hata kwa mguu nikawaone watu wangu wale. Huyo jamaa, kuna jamaa mmoja ana roho mbaya sana. Huyo Mreno ni balaa. Anautupa na utaka tena, anautupa na utaka tena. Kuna jamaa wa Kongo wale wenye roho mbaya.
Yanga Afrika daima mbele, mwiko nyuma. Yanga Afrika tunatembea kifua mbele, timu yetu nzuri. Msimu uliopita tumepoteza, lakini msimu unaoanza tumejipanga vizuri, hatuna wasiwasi. Tunasema kwamba tutakapokutana na watani wetu wa jadi, tunaomba, mimi kama mwana Yanga lialia, nasemaje, mwamuzi wa kati akae Haji Manara, mshika kibendera au mzee Hassan Dalali.
Usajili ni mzuri sana. Usajili ni mzuri sana. Haijawahi kutokea. Kwanza sisi tumevunja ndoa za watu huko, tumeleta hapa.
Wamefuata yale matakwa ya wananchi. Unajua Yanga ni timu ya wananchi. Kwa hiyo wamefuata, viongozi wetu wamefuata matakwa ya wananchi, wametuletea wachezaji ambao sisi tunawataka.
Bana, hii ni wiki ya mwananchi. Sasa kule mkoani Katavi, mashabiki wa Yanga huko wanajipanga kutoa damu ili kuokoa maisha ya watu wenye uhitaji.
Mwaka huu imekuwa ni tofauti kidogo. Mwaka huu kulingana na viongozi wetu walivyojiandaa vizuri katika timu yetu na mwitikio wa watu utakuwa ni mwingi sana. Tumejiandaa kwa ajili ya kuwakusanya wananchi wale mashabiki wa Yanga wote kwa ajili ya kwenda kufanya huduma zingine pale katika hospitali ya mkoa.
Kama Yanga, tawi la Yanga mkoa wa Katavi, tuitumie siku hiyo kwenda kutoa damu angalau kuwawezesha wagonjwa ambao hawana uwezo. Sisi kama tawi tumeona ni vyema, ni jambo la msingi kama la kijamii zaidi, kwamba safari hii ni tofauti, tuende pale tujitolee damu kama wananchi, kwa maana ya kwamba kama wanachama wa Yanga mkoa wa Katavi. Na tumesema sisi kama viongozi tutahamasisha wenzetu tuwe wengi zaidi ili tuweze kupata hizi unit nyingi zaidi. Na tutakuwa na maandamano, tutaanzia uwanja wa Kashauriri, baada ya hapo tutatoka tutakwenda kiplefti cha Mpanda Hoteli, baada ya kiplefti cha Mpanda Hoteli tutapandisha kwenda juu kuelekea sasa hospitali ya mkoa.
Azam FC Jumatatu hii imefunga rasmi usajili kwa kunasa saini ya mshambuliaji Thierry Akono kutoka klabu ya Fortuna du Mfou ya Cameroon. Pia imemwongezea mkataba wa mwaka mmoja nahodha wake mwandamizi Gray Morris. Crispian Marangu Hauli ana taarifa zaidi.
Wakati dirisha la usajili likielekea mwishoni mwishoni, klabu ya Azam FC hii leo imekamilisha usajili wake wa mwisho mara baada ya kupata mshambuliaji ambaye anaweza kucheza pia ushambuliaji wa pembeni, mshambuliaji wa kati ambaye anaweza kucheza nafasi za pembeni, Akono kutoka Cameroon. Na hapa katika hospitali ya TMJ maeneo ya Chang'ombe jijini Dar es Salaam amepimwa afya na tayari katika swala zima la kuingia kandarasi na klabu ya Azam. Na mara baada ya kuingia kandarasi sasa tusikie Azam FC wenyewe wanasemaje mara baada ya usajili huo wa mwisho.
Tumekamilisha usajili wetu wa mwisho kwa wachezaji wa kigeni, lakini pia kwa usajili wetu wote kwa ujumla. Ni mchezaji ambaye ametoka Cameroon, timu moja inaitwa AS Fortune, na ilikuwa timu ambayo inacheza ligi kuu kule, lakini pia huyu tumemchukua akiwa ni mchezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Cameroon kwa wachezaji wa ndani. Ni mkataba wa miaka 2, kwa hiyo rasmi kuanzia sasa ni mchezaji wetu.
Nadhani huu mkataba nimeongeza, uongozi umejua mchango wangu uliokuwa nao. Na pili, ninachohakikishia mashabiki tu waje kutusapoti, na hii ni chachu ya kufanya vizuri katika msimu huu. Kiukweli kikosi safari kiko strong, ukiangalia kila idara na wachezaji wawili watatu, na timu hivi ndio inavyotakiwa siku zote, kwa sababu mpira unapokuwa na ushindani ndio hana mtu atakayebweteka. Timu ikiwa na haiwezekani kana wachezaji 11, timu inatakiwa wachezaji, akitoka huyu anaingia hamna tofauti.
Mashabiki wa Azam FC jijini Mwanza katika kuadhimisha kilele cha Azam FC Festival juma lililopita wametoa msaada wa maji, juisi na unga kwa kituo cha Foundation Karibu Tanzania kinachowatunza watoto waliofanyiwa vitendo vya ukatili katika jamii.
Iga sio dhambi, iga vizuri. Tunawakaribisha na wao, hata kama sio hapa, kuna vituo vingi, waje wasaidie kama tulivyofanya, hata kama kidogo.
Jamii sasa ielimike, iache kufanya ukatili kwa watoto. Changamoto ni nyingi, kodi ya nyumba tunadaiwa, umeona? Kwa hiyo tunahitaji jamii yenyewe ndio iweze kutusapoti kwenye swala hilo, na vyakula na matibabu kwa watoto.
Asanteni sana wageni kwa zawadi mlizotuletea, na Mungu awabariki hata mlipozitoa muongezee. Wengine wanapita hapa wakumbuke kama kuna kitu, ila nyie kwa upendo wenu mmekikumbuka. Asanteni sana.
Klabu ya KMC ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imesema imeacha wachezaji 10 na kujaza nafasi zao huku wakiendelea kufanyia kazi upungufu waliouona katika ushiriki wao wa ligi kuu msimu uliopita.
Tunakamilisha zoezi letu la usajili kwa mpaka kufikia kesho tutakuwa tumeshakamilisha, na kwa sasa bado tuko na Bibu Kondo kama kocha, lakini siku sio nyingi kabla ligi kuanza tutamtangaza kocha ambaye atakuja kusaidiana na Bibu Kondo katika kuendesha gurudumu hili la KMC. Kuna wachezaji takriban 10 ambao wameongezeka na wote hao wanakuja kuziba magepo ambayo ya watu ambao wametoka. Wameingia watu wapya lakini pia wametoka baadhi ya watu. Kwa hiyo unaweza ukaona idadi kwamba ni kubwa sana, lakini ukubwa wake unatokana na watu ambao wametoka pia. Kuna watu ambao wametoka ambao mikataba imemalizika, kuna wengine ambao tumewauza, lakini kuna wengine ambao mwalimu ameona wakatafuta changamoto sehemu nyingine. Hatutaki kufanya makosa tena ambayo yaliweza kutokea wakati ule. Tutakuwa strict kwenye kila kitu ambacho tutakuwa tunakifanya, kwenye maamuzi yote ambayo yatakuwa yanafanyika, kuanzia uwanjani, kwenye uongozi, benchi la ufundi, ili tuwe katika page moja pindi ambapo tunaelekea kwenda kutafuta kile ambacho tumedhamiria kukipata.
Kocha wa zamani wa Yanga ambaye kwa sasa ni mkurugenzi wa ufundi wa Gwambina FC ya Mwanza, Mwinyi Zahera, amesema beki Kelvin Yondani bado ana nguvu ya kucheza ligi ya Tanzania kwa misimu miwili mfululizo.
Haiko sema Kevin anazeeka. Ya kwanza ni kuangalia ule anacheza ile fasi na Kevin na miaka anayo, nani iko na akili mpia, nani iko na uwezo wa kucheza mamechi kubwa, niambie. Njoo ile, sio miaka. Kama miaka inaonesha uwanjani kama huyu bwana hawezi, ana tena mbio, akimbie tena, akunini. No, pale unaweza kusema anazeeka. Unasikia? Unaweza kusema huyu bwana angalia kila mara wanambeba, hata anashindwa kufuata. Ukiangalia Kevin ana mbio kwanza kushindia mchezaji mwingine anacheza ile fasi, ana mbio kumshindia. Sio tu mbio na akili.
Katika hatua nyingine, Zahera amesema mshambuliaji David Molinga aliyeondoka Yanga alihitaji msimu mwingine na mechi nyingi ili kudhihirisha umahiri wake kama alivyofanya katika ligi ya Kongo.
Kulikuwa interview uwanja wa Taifa, watu wenu warafiki wenzenu wa Azam, nikawaambia, wakaniuliza, nikamwambia huyu kama ingize goli 10 na hii na 5. Nikamwambia wale wa journalist wa Azam, kama aingize na wapa dola 1,000. Kama aingize goli hata mnikate mkono na wapa dola 10,000 1,000. Unasikia? Na ukiangalia sababu gani alisema vile? Sababu ya ile statistiki. Mchezaji unacheza timu ya 6 Kongo, unatoka soka wa pili unaingiza goli 15. Sasa unakei ligi hapa, ucheze mache karibu 35 au 38 yote. 15 uingiza. Haiwezekani. Molinga alicheza mechi 28. Na kuna mechi mingi akucheza bila sababu. Bila sababu yote, aumie au nini? Hawamchezesha. Anaingiza goli 11. Sasa angecheza ile mechi 11 ilikosea. Kila nani anaanza anaingia, 15 angeingiza.
Huyo ni Mwinyi Zahera, kocha zamani wa Yanga, lakini hivi sasa ni mkurugenzi wa ufundi wa Gwambina FC. Mimi naitwa Ahmed Ali na huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea.
Yes, tumerejea tena. Huyu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Bado tunaangalia maandalizi ya timu mbalimbali kuelekea msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Na sasa tunaelekea mkoani Pwani ambapo kocha wa timu ya soka ya Ruvu Shooting Charles Boniface Mkwasa Rasta ameweka wazi mikakati yake ya maandalizi ya msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania Bara kama alivyozungumza na mwenzetu Mariam Songoro.
Kikubwa ni kuweza kuandaa timu vizuri kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano kwenye ligi. Naamini kwamba ligi itakuwa ni ngumu, haitakuwa nyepesi kama ilivyokuwa ligi ya msimu uliopita. Kwa hiyo tunategemea upinzani mkubwa, lakini na sisi pia tunajiandaa vizuri na nafikiri tuna facilities za kuweza kujipanga vizuri zaidi ili itakapofikia muda wa kuanza ligi basi tutakuwa tuko vizuri. Kuna timu inataka kujiandaa ipate matokeo mabaya. Kwa hiyo sisi kama sisi tutajiandaa, tunategemea support yao.
Naam, na sasa tugeukie mchezo wa masumbwi ambapo zimesalia siku 4 kuelekea pambano la ngumi la mabondia Twaha Kiduku na Dula Mbabe. Homa ya pambano hilo kwa mashabiki inazidi kushika kasi. Huko mkoani Morogoro, mashabiki wa Twaha Kiduku wamesema bondia wao yupo vizuri na wanaamini watamtwanga Dula Mbabe. Taarifa na Robert Mayungu.
We Dula Mbabe, jipange tarehe 28 hiyo.
Dakika 3
Uje na ambulance kabisa. Uje na ambulance.
Sisi watu wabaya. Shosho, haina makoninga, haina
Ni mashabiki wa Twaha Kiduku mtaani anapoishi bondia huyo hapa mjini Morogoro, ambapo nimefika na kuzungumza nao kuhusiana na maandalizi wanavyomuona bondia wao ambayo amekuwa akiyafanya kwa ajili ya pambano lake na Dula Mbabe mwishoni mwa wiki hii.
Twaha kama Twaha, tukimzungumzia Twaha kwa sasa hivi kwa Tanzania hii, nadhani hana mpinzani. Hiyo game itakuwa game tough sana, sio kidogo, kwa sababu huyu bwana Twaha kila mpinzani anakutana naye huwa anabadilika kutokana na mpinzani. Yaani anatoa dozi kutokana na mgonjwa mwenyewe.
Kiduku bwana ni mvumilivu na mstahimilivu. Dula Mbabe ni mwongeaji sana, si watu wa kuongea ongea. Yeye asubirie tu siku hiyo, si ni watu wa vitendo.
Kapanina tunampa mazoezi ya kutosha, tunapambana naye sana milima Uluguru huko. Tunapanda naye na tofali, mzee anapanda na tairi ya trekta. Nafikiri mdogo wangu Dula ajipange safari hiyo. Ila kiukweli mjamaa wetu kazeeka. Huyu dogo bado yuko moto. Dogo anaweza kaua, kwa hiyo kama vipi watu wa madokta waandaliwa kutosha siku hiyo.
Mimi najua nini kinatokea huku. Kwa hiyo nasema labda jamaa ajipange sana. Ajipange sana kwa sababu mazoezi yanafanyika vizuri na maandalizi ni makubwa sana, na kikubwa sisi tunarudi na ushindi. Yani mkanda ni wa kwetu na hakuna haipingwi, yani shosho.
Siku zote katika shindano lolote mwamuzi mkuu huwa ni muda. Hivyo tusubiri siku ifike ya nani atakuwa bingwa wa taifa katika pambano hilo. Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Mkoani Manyara, wadau wa ngumi nao wametoa maoni yao kuelekea pambano hilo la Twaha Kiduku na Dula Mbabe Agosti 28 mwaka huu.
Supu haitui nazi, ikitoa nazi ishakuwa mchuzi. Kwa hiyo kesho kutwa tarehe 28 waje kumwangalia Twaha Kiduku anapomlaza nani bondia huyu nani Dula Mbabe.
Naamini Dula Mbabe anao ushindi wa kutosha.
Pambano la Twaha Kiduku na Dula Mbabe, kwamba kutokana kwamba na wale wote ni mabondia na amejiandaa vile vile. Kwa maana tutaangalia siku itakavyokuwa hiyo tarehe ambayo iliyopangwa kuja kuangalia matukio halisi jinsi itakavyotokea kati ya Dula na Twaha Kiduku.
Kutoka Manyara tuelekee Tabora, tuwasikie huko na wenyewe wanasemaje kuelekea pambano hilo.
Twaha choki, Dula anaikuchoka. Dula anaikuchoka sana kwa sababu Dula anatumia tu ile force ya mwanzo. Ukiweza kumdhibiti force ya mwanzo, basi game umemaliza.
Kwa asilimia 90 ambazo mimi ninazoliangalia game hili, Twaha Kiduku nampa nafasi kutokana na namna ya uchezaji wake, na sina uhakika sana na Abdalla Pazi kwa sababu ni mchezaji ambaye namjua vizuri. Abdalla Pazi sio mchezaji ambaye ana nani sana kutoka uchezaji wake ni wa vurugu, hajatulia sana ulingoni.
Kwa nini unasema hivyo?
Ni mchezaji ambaye anapenda michezo ya vurugu sana, ni nguvu sana, lakini hana utulivu kwenye uchezaji wake.
Michuano ya Ndondo Cup Tabora mjini imefikia tamati juma lililopita, ambapo Ng'ambo Stars imetoa ubingwa ikiifunga Super Eagle bao 1-0 na kuzawadiwa shilingi 500,000.
Tunafurahi kuhitimisha na mabingwa Ng'ambo, mmefanya vizuri, lakini tuwapongeze pia Super Eagle.
Na leo siku ya mwisho mmehitimisha, nadhani mmevuna kile ambacho mlikuwa mmepanda. Niwaombeni tena, nguvu hii inahitajika katika hatua nyingine zaidi. Tukiweka umoja kama tulivyokuwa tumeweka umoja, tunaweza kufika mbali na kufikia mkoa wetu katika sehemu ambayo ni ya juu zaidi. Kwa mimi niwapongezeni sana.
Klabu ya Bayern Munich imetoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya baada ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya PSG usiku wa jana. Bao pekee la Kingsley Coman dakika ya 59 usiku wa Jumapili, uwanja wa Luz jijini Lisbon huko Ureno. Na taarifa hiyo ya kutoa ubingwa wa ligi mabingwa barani Ulaya inatufikisha tamati ya mshike mshike viwanjani. Nikwambie kwamba wao kwenye tamasha lao wamemleta simba na wenyewe kwenye tamasha lao wanamleta tembo. Usiku mwema.